Ebrahim Raisi, ambaye kwa jina kamili anajulikana kama Said Ibrahim Raisol Sadat, alizaliwa tarehe 14 Disemba mwaka 1960 katika mji wa Mashhad huko Iran. Kabla ya kifo chake kwa ajali ya helikopta Jumapili ya Mei 19 mwaka huu 2024, Raisi alikuwa rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kabla ya kuchaguliwa kuwa rais, alikuwa mkuu wa idara ya mahakama ya Iran, nafasi aliyoshikilia kuanzia Machi 2019 hadi Juni mwaka 2021. Raisi alizaliwa katika familia ya kidini yenye asili ya kifahari. Alipokuwa na umri wa miaka 5, baba yake alifariki dunia na kumwacha yeye na mama yake wapambane na changamoto za maisha. Pamoja na hayo, aliendelea na masomo yake ya kidini, akihudhuria madarasa ya mafunzo ya Kiislamu na kujifunza chini ya wanazuoni maarufu wa Mashhad. Baadaye alihamia mji wa Qom ambako aliendelea na masomo yake ya dini katika Hauza, ambacho ni chuo cha kidini. Raisi alianza kushiriki katika harakati za kisiasa wakati wa ujana wake, hasa wakati wa mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979. Mapinduzi haya yaliyoongozwa na Ayatollah Ruhollah Khomeini yalimwondoa madarakani Shah wa Iran Mohammad Reza Pahlavi na kuanzisha Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Raisi akiwa kijana mwenye msukumo wa kidini, alishiriki kikamilifu katika mapinduzi haya na kupata umaarufu miongoni mwa viongozi wa kidini. Baada ya mapinduzi, Raisi alianza kazi yake katika mfumo wa mahakama wa Iran. Aliteuliwa kuwa msaidizi wa mwendesha mashtaka wa Karaj na baadaye Hamadan wakati akiwa na umri wa miaka 20 tu. Kazi yake iliendelea kuimarika na hatimaye akawa mwendesha mashtaka mkuu wa Karaj na Hamadan. Mwaka 1985, Raisi alihamishiwa Tehran ambako alihudumu kama naibu mwendesha mashtaka mkuu wa mji huo. Katika miaka ya 1980, wakati wa utawala wa Khomeini, Raisi alihusika katika masuala mbalimbali ya kisheria, ikiwa ni pamoja na ukandamizaji wa wapinzani wa kisiasa na wanaharakati wa kidini. Kazi yake ilimfanya kuwa mmoja wa viongozi waandamizi katika mfumo wa mahakama wa Iran. Raisi alikuwa na utata mkubwa kuhusiana na haki za binadamu, hasa kutokana na nafasi yake katika mauaji ya wafungwa wa kisiasa mwaka 1988. Mauaji haya yalihusisha kuwaua maelfu ya wafungwa wa kisiasa na wanaharakati wa mrengo wa kushoto waliokuwa wakishikiliwa katika magereza mbalimbali nchini Iran. Raisi alikuwa mmoja wa wanachama wa kamati ya kifo iliyosimamia utekelezaji wa mauaji hayo. Hadi mauti yake, Raisi alikuwa anakabiliwa na lawama na mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu kwa ushiriki wake katika tukio hili. Katika miaka ya 1990 na 2000, Raisi aliendelea kushikilia nafasi mbalimbali za juu katika mfumo wa mahakama na serikali ya Iran. Alihudumu kama mkuu wa idara ya usimamizi wa mali za serikali, naibu mkuu wa idara ya mahakama na hatimaye mkuu wa shirika la uangalizi wa kimataifa linalosimamia usahihi wa matumizi ya fedha za umma. Mwaka 2016, Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi mkuu wa Iran, alimteua Raisi kuwa mkuu wa Imam Reza, taasisi muhimu ya kidini na kibiashara inayosimamia mali nyingi na yenye ushawishi mkubwa nchini Iran. Nafasi hiyo ilimpa Raisi nguvu na ushawishi mkubwa ndani ya mfumo wa kidini na kisiasa wa Iran. Raisi alijaribu kugombea urais kwa mara ya kwanza mwaka 2017, lakini alishindwa na rais wa wakati huo Hassan Rouhani. Kampeni yake ililenga zaidi masuala ya kiuchumi na kijamii, akiahidi kupambana na umaskini na ukosefu wa ajira. Hata hivyo, alishindwa kupata uungwaji mkono wa kutosha kutoka kwa wapiga kura. Mwaka 2021, Raisi aligombea tena uraisi na safari hii alishinda kwa kishindo. Uchaguzi huo ulifanyika katika mazingira ya upinzani mdogo na ushiriki mdogo wa wapiga kura kutokana na kutoridhika kwa wananchi na mchakato mzima wa uchaguzi. Raisi alipata asilimia 62.9 kura zote zilizopigwa na kuapishwa kuwa rais mnamo Agosti mwaka 2021. Kama rais, Raisi alikabiliwa na changamoto nyingi za ndani na nje. Ndani ya nchi alipaswa kushughulikia hali mbaya ya kiuchumi inayosababishwa na vikwazo vya kimataifa, ukosefu wa ajira na umaskini. Pia alikabiliwa na upinzani kutoka kwa wananchi wanaotaka mabadiliko na uhuru zaidi wa kisiasa.
Katika masuala ya nje, Raisi alikuwa na msimamo mkali dhidi ya Marekani na washirika wake. Aliendelea kusisitiza haki ya Iran ya kuwa na programu ya nyuklia kwa madhumuni ya amani na kukataa masharti ya Marekani na nchi za Magharibi kuhusu programu hiyo. Raisi pia aliendeleza uhusiano wa karibu na nchi kama China, Russia na mataifa mengine ya kikanda. Ebrahim Raisi ameacha mke aitwaye Jamile Alamolhoda ambaye ni binti wa mwanazuoni mashuhuri Ayatollah Ahmad Alamolhoda. Wanandoa hao wana watoto wawili wa kike. Raisi alikuwa ni mtu mwenye maadili ya kidini na anajulikana kwa kuishi maisha ya kawaida na kujiepusha na anasa.
Get in the know, come on and get